Kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers, the House of Favorite Newspaper, imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.
Zao la mkonge limewekwa kuwa la saba katika mazao ya kimkakati baada ya korosho, chai, kahawa, pamba, tumbaku na michikichi, kwani serikali inataka zao hilo liweze kuleta tija kwa taifa na wananchi kwa ujumla. Kuzorota kwa zao hilo ndipo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alipounda kamati ili kuchunguza maendeleo ya zao la mkonge mkoani Tanga. Kamati hiyo ilikuwa na wajumbe 13 kutoka Ikulu, Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Mwanasheria wa Serikali na Jeshi la Polisi. Taasisi nyingine ni TAKUKURU, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Ofisi ya Mwendesha Mashtaka Mkuu wa Serikali na Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF. Ilianza kazi hiyo Novemba 29 mwaka jana na kuikamilisha Februari 7 mwaka huu, lengo likiwa ni kulitazama zao la mkonge katika maendeleo ya uzalishaji bei, soko la ndani na nje ya nchi, kutambua ubia baina ya Katani Limited na NSSF na utendaji kazi wa kampuni hiyo na Bodi ya Mkonge Tanzania TSB. Baada ya uchunguzi, walibaini ufisadi ulianza wakati wa kamisheni ya PSRC iliyokuwa na jukumu la kusimamia ugawaji wa mali za mamlaka ya mkonge kuiachia kazi Katani Limited, ambapo kamati hiyo ilibaini Katani Limited iliuza mali za mamlaka ya mkonge kinyume na mkataba na kujigemea asilimia 30 ya hisa za hoteli ya mkonge na ikakodisha mashamba na kuuza baadhi ya nyumba za makazi. Tarehe 6 Machi mwaka huu, akiwa katika ziara yake mkoani Tanga, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alitoa agizo kwa niaba ya serikali, ambapo aliiagiza Bodi ya Mkonge Tanzania chini ya kaimu mkurugenzi wa bodi hiyo Saadi Kambona kurejesha serikalini mali za bodi hiyo zilizokuwa zimeuzwa ama kugaiwa kiholela, zikiwemo nyumba za kuishi na vitega uchumi. Pia alitaka jengo lililokuwa hospitali maarufu kama hospitali ya Madundo lirejeshwe serikalini na litumike kama makao makuu ya Bodi ya Mkonge Tanzania. Akiwa katika uzinduzi wa ofisi ya makao makuu ya Bodi ya Mkonge Tanzania, Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Gerald Kusaya amesema jukumu lililomleta ni hatua ya utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambayo aliyatoa mwezi Machi mwaka huu yametekelezwa kwa kiasi gani. Kusaya alibainisha kuwa nia ya serikali ya awamu ya tano ni kuangalia namna gani bodi walifanyia kazi zao la mkonge ili waweze kuongeza uzalishaji wa mkonge, sanjari na kusema kuwa jambo lingine alilofuatilia ni kuhusu kufuatilia mali zilizorejeshwa umiliki wake wa moja kwa moja pamoja na mali zilizopo ndani ya bodi ili kuendelea na maagizo ya Waziri Mkuu ya kurejesha mali nyingine.
Nimetaja kwamba kuna nyumba 32 zimerejeshwa. Zile nyumba nahitaji sasa nijue kwamba mmefikia wapi kuhusu umiliki halali wa kukaa mikononi mwenu. Nyumba 10 zipo hapa jijini, si ndio? Na nyumba 22 ziko kule mashambani. Nakumbuka pale shamba la Ngombezi tuna nyumba 11, Hale kuna nyumba 2, Magoma tuna nyumba 2 na Magunga tuna nyumba 1. Bodi lazima tuendelee na ile maagizo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya kurejesha mali zingine. Mimi mali zikumaliza zote. Kuna mali zimebaki. Bado tuna nyumba zetu 2 ziko Uingereza, hazijarejeshwa. Kwa hiyo zoezi liwe endelevu. Kuna nyumba zote, wala sio siri, nyumba zote zilizoko mbele ya Mkonge Hotel lazima tujue umiliki wake na watu walizipataje, kuanzia pale kwenye kona karibu na kituo cha polisi, ukirudi huku nyuma mpaka kwenye si hoteli gani ile mnaita, Nyumba zote zilizoko mbele ya Mkonge Hotel tunataka tufahamu umiliki wake zilikuwaje. Kwa hiyo zote zile fanyeni kazi ya kufuatilia wamiliki wake, mwatake walete, tuangalie na document, tuangalie historia inasemaje. Tukigundua kuna nyumba ambazo tulichukuliwa kinyume cha taratibu, hizo chukueni. Hiyo ni mali yenu ziweze kurudi. Na sio hizo tu, na wewe mwenyewe unajua kuna nyumba tena tuliko Magunga. Mfuatilie zile nyumba ambazo kulikuwa na sehemu kuna kambi. Kuna nyumba sijui 10 na ngapi. Angalia wale wamiliki wanamilikije zile nyumba.
Katika hatua nyingine, katibu mkuu huyo amesema wana deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais, kwani afurahishwe na jinsi ambavyo hali ya zao la mkonge linavyokwenda, kwa kuwa uzalishaji wa zao la mkonge umepungua kwa kiasi kikubwa, huku akiitaka Bodi ya Mkonge Tanzania kuhakikisha inabuni vyanzo vya mapato ambavyo vitawasaidia.
Mara zote natoka historia inavyoonyesha, bodi mmekuwa mkitegemea fedha kutoka serikalini. Sasa hii hatuitaki tena. Bodi tunataka msimame kwa miguu yenu. Muangalie namna gani mnaweza mkajitosheleza kwa kila fedha. Yaani hata mnafika sehemu mnahitaji kufanya kitu gani, mtumie fedha yenu ninyi wenyewe bila kutegemea wizara wala kutegemea maeneo mengine kutoka serikalini. Inaweza ikafika sehemu sasa mimi hata katibu mkuu naweza nikashindwa kuendelea kuwasaidia. Kwa sababu gani? Ninazo bodi 9. Sasa siwezi kufika sehemu mbona naonekana nawapendelea tu ninyi mkoge, hapana. Pia muweze kubuni vyanzo vya mapato ninyi bodi. Bunini vyanzo vya mapato. Yaani msikae mmebweteka tu, umekaa tu kama mtoto anadeka. Unajua watoto wale wanaodekeza. Ukidekeza sana unajua unaweza kushindwa kuwa creative. Na mimi sitaki katibu mkuu niwadekeze. Nataka sasa msimame wenyewe kwa miguu yenu. Bunini vyanzo vya mapato ambavyo vitawasaidia ninyi kupata kiasi kidogo kidogo ambacho kitawasaidia.
Awali, kaimu mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Mkonge Tanzania Saadi Kambona amemweleza wamechukua hatua za kurejesha serikalini mali za bodi hiyo ambazo zilikuwa zimeuzwa kiholela, na kusema kuwa wanaendelea na kazi ya kuainisha mali nyingine za Bodi ya Mkonge zilizoporwa sanjari na mikakati waliojiwekea.
Kipindi hiki cha muda wa mwezi mmoja na miezi miwili kasoro ambayo tumepewa hili jukumu, zipo hatua za awali ambazo tulifanya. Nikianza na lile ambalo la yale makampuni ambayo yalikuwa yakifanya biashara bila kuwa na leseni au pengine kufanya biashara na wafanyabiashara kutoka nje kwa utapeli na hivyo kuchafua jina la nchi yetu, wafanyabiashara nchi yetu nje ya nchi. Bodi tulishaanza kufanyia kazi na kuna mikataba tumeingia na haya makampuni yale ambayo yalikuwa yameainishwa, Unicode na hayo mengine kwa Shamsi. Tumeingia nao makubaliano kwamba sasa kwenye kila ambapo watakuwa wanauza mkonge wao, basi nusu ya mkonge huu utatumika kulipa deni la yule mfanyabiashara ambaye pengine alileta pesa zake huku na zikadhulumiwa, na nusu iliyobaki ndio ambayo itawanufaisha wao waweze kuendelea na shughuli zao za kibiashara. Kwa hiyo hilo bado tunaendelea nao. Swala la kubuni vyanzo vya mapato, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama ulivyotuongoza hapa. Swala la kubuni vyanzo vya mapato, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama ulivyotuongoza hapa, na sisi tulishalifanyia kazi na kuainisha maeneo muhimu ambayo bodi inaweza ikaanza kufanyia kazi ili kupata fedha za kuifanya bodi ijiendeshe yenyewe. Viko vyanzo ambavyo tunaweza tukaanza navyo moja kwa moja. Mojawapo ikiwa ni kutumia rasilimali hizo nazo, kwa maana mashamba ya kwake yenyewe bodi kutumia kama chanzo cha mapato, lakini pia nyumba ambazo tumesharejeshewa na serikali kuzitumia na zenyewe kama chanzo cha mapato. Lakini kama ulivyosema hapa kwamba tumekuwa tukitoa leseni za biashara za mkonge kubwa bure, tumekuwa tukitoa export permits bure. Ni maeneo ambayo mengine tunaangalia, ambayo mengine pengine tutaletea kwa sababu yatahitaji approval kidogo za wizara.
Aidha, Kusaya anatoa wito kwa watumishi wa bodi hiyo.
Nahitaji kuona watumishi mnabadilika. Yaani sitaki kuona ule mtindo mlikuwa mnautumia mwanzo. Mimi haunipendezi, hata Mheshimiwa Rais hampendezi na umpendezi pia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yaani kwa ujumla wake ilikuwa tupendezi kwa maana serikali na sio ninyi tu, hata sisi wenyewe wizara tulikuwa tufurahishwi. Bodi mlikuwepo kama mtu fulani hivi. Mnaenda sehemu mnaenda kukalishwa kwenye nyumba ya mtu, alafu mnakuwa mpangaji, alafu ninyi ndio regulator. Unaona eh? Yaani kama bodi ilikuwa inaonekana kama vitu vya ovyo ovyo hivi.
Yaani mlifika sehemu mpaka hata mjini humo hamna heshima. Unaonekana kama vimtu utafikiri vimkia vya mbuzi, kama vinyama vya ziada sokoni huko buchani. Sasa ile tabia si hatupendi. Bodi ninyi ni serikali, lazima muonekane kama mpo. Unaona bwana, si ndio maana tumewaletea na mtu mwenyewe anaonekana. Kwa la msingi ninachotaka mimi tufanye kazi. Mimi nimeteuliwa na mheshimiwa waziri na mheshimiwa rais wetu mpendwa, akijua wazi kabisa kwamba mimi kazi naijua. Sasa msije mkaonekana ninyi mnanikwamisha. Kwa sababu katibu mkuu wangu hakuna maana kama ninyi hamtafanya kazi. Mimi kipimo cha ukatibu mkuu wangu ni ninyi. Mnafanyaje kazi nzuri ili kusudi na mimi niweze kuonekana katibu mkuu. Sasa mimi sitaweza kukubali kwamba nionekane siwezi kwa sababu yenu. No. Yaani hizo hatua za mara moja mimi nachukua mara moja. Nyote hapa nafukuza kazi. Sina hata watu wengine, kwani ninyi ndio wasomi kuliko watu wengine? Fanya kazi kwa kadri ya uwezo wako.
Historia inaonyesha mkoa wa Tanga ndio mahiri katika zao la mkonge, hivyo bodi ya mkonge wana jukumu la kusimamia zao la mkonge kwa kuwa wana deni kwa Mheshimiwa Rais kurejesha imani kuona namna gani zao hilo litazalishwa kwa kiwango kikubwa kwa kuzidisha kasi zaidi, kuona namna gani zao la mkonge linaweza kuzalishwa kwa wingi zaidi, sio kwa mkoa wa Tanga pekee bali nchini kwa ujumla. Mimi ni Ibrahim Kunoga, Global TV.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.